Shayeka yebe rabasande. Zaya
Bwana pokea
Mwokozi mwema, tumainio ni wewe Baba. Oh yes Lord.
jina lako litukuzwe.
Dear Lord. Yes Lord Jesus.
Bwana,
Mwokozi mwema ni asante. Na kuhimidi na kuinua daima.
pokea sifa,
Yeah.
Name of Jesus Christ, we thank you, Lord, for sure, Father, above everything you are God. We are assembled in your house, Father, to worship and to glorify your name for this, Father, to have brought us, Father. This, Father, that we have come within the service, Father, we thank you. The Father that we are going to, you have been with us as we started. As we continue, Father, we invite your presence to be with us, so that, Father, when we finish, we finish with you. In the name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen, amen. Praise and worship. Thank you, but
Nani kama Yawe, Mungu wa miungu? Nani kama Yawe, Bwana
Nena kama na mtumishi wa Mungu kama Minister Joseph ananiambia hii keyboard yetu iko katika series fulani na tunahitaji ingine ya series hii. Ni kumaanisha hii si mbaya, lakini katika njia hiyo kuna nzuri hata zaidi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa wakati mwingi ambao umeona watumishi wa Mungu ambao wamekuwa hapa, nimeweza kuona kwamba tuna jambo fulani tunaendeleza, na jambo hilo ni la kukutia moyo. Amen. Ili usivunjike moyo kwa safari hii ya mbinguni. Amen. Kwa hivyo iwe ni mimi, iwe ni kiongozi yeyote, ama ni nani atakayesimama hapa, hana nia nyingine ila ya kukutia moyo ili uweze kuendeleza jambo njema lililoanzishwa kwa maisha yako. Praise the name of the Lord Jesus. So I have just a very simple message, a continuity of why freedom, or the freedom with a purpose, or the people of God freedom. Uhuru ambaye nilihubiri Sunday nikafundisha katika kitabu cha Exodus 9, 9, Exodus chapter 9 verses 1, when the servant of God Moses alikuwa anatumwa na Mungu, ana ujumbe aliyekuwa naye ya kwamba let my people go. Hivyo ndio alikuwa anaenda mbele ya Farao, anaambia Farao, Mungu amenituma niweze kukuambia wache watu wangu watoke katika utumwa. Na kile kilikuwa wanaambiwa watoke katika utumwa ni so that they may go and worship the Lord. Praise the name of the Lord Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kanisa la Bwana tuliweza tu kufanya sehemu kidogo, why freedom? Because sometimes as people of God we ask for freedom. When people are in their ways, ama mahali wanafanya kazi, mahali watu kama Kenya tunasema we need freedom. And whenever people say need freedom, but why that freedom? That the children of God, they needed freedom. God wanted them to have freedom so that they may worship Him, so that they may work, they may be able to serve Him. Praise the name of the Lord Jesus. Today I just want to continue with the same, but a different version kidogo. Stop doubting and believe. Because even the children of Israel, when the Lord Mungu alipokuwa ameahidi miaka mingi mbele ya kwamba mtakuwa katika utumwa, lakini nyakati itafika ambapo mtatoka katika utumwa na mtakuwa na uhuru. There is this scripture we love, but before that, where we enjoy saying in Jeremiah 29, wengi wetu tunapenda sehemu yake 11, lakini kabla ufike 11 kuna sehemu ambayo inasema ni lazima wana wa Israeli watakaa katika utumwa miaka 70, na miaka hiyo lazima itaisha. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. This is where every one of us, unaweza hallelujah. Every one of us will have this portion. Verse 11, we love it. Verse 11, tupe verse 11. For I know, kila mtu anaposema hii anasema amefunga macho. For I know. Hallelujah. Sana sana wakati uko katika mood na hali ya maombi, I know the plan I have for you, oh Lord Jesus. Oh, thank you, declares the Lord. Plan to prosper me and not to harm you. Plan to give you hope and future. But give us verses before verse 11. Like verse, unaweza anza verse 9, 8, and verse 8. There, yes, this is what the Lord Almighty, the God of Israel says. Do not let the prophets or diviner among you deceive you. Do not listen to the dreams. Do not listen to the dreams. You encourage them to have. Twende tisa. They prophesy lies to you in my name. I have not sent them, declares the Lord. Verse 10. This is what the Lord says.
Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua manabii wengi walikuwa wanasema hakuna shida, mambo iko sawa, hatutaona shida, hatutateseka. This is what the Lord says. When 70 years are completed. Na wajua 70 years where? They are completed for Babylon. Amen. Na Babylon tunajua inakuwa associated na inalinganishwa na mateso na shida. Hallelujah. When they are complete, how many years? Sijui kama kuna mmoja wetu amefika hapo na vile umeona shida nyingi. Hallelujah. Watu wameona shida nyingi hadi wajitie kitanzi. Lakini 70 years will come, then I will come to you and fulfill my gracious promise to bring you back to this place. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima, hakuna mtu amejaribu kuwatoa at 40 years, at 50 years, at 60 years, at 69 years, until 70 inagonga the dot. Then here comes our favorite, I know the plan. Hallelujah. Let me tell you, kanisa la Bwana, what I was trying to say is that wapendwa wa Mungu, Mungu ana mpango mzuri, lakini kabla ya huo mpango lazima ukae na muundo wa Mungu. Amen. Lazima you have to take the shape of God. He can never come your way if you are still in your own shapes, in your own ways. And one way is the one I'm sharing this afternoon. Stop doubting and believe. Because as long as you have this shape of doubting and you don't believe, don't expect God to come your way. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uondoke shaka, kwa sababu kile ambacho unahitaji kwa Mungu na kile ambacho unatumaini kwake, hauna njia yoyote unaweza ifanya isipokuwa kutii. Bwana asifiwe. Hauna kitu. You can change nothing, you can do nothing about it. You can only one thing, to obey. Amen. You can only do one thing, to believe. Amen. Hauna vitu nyingi za kufanya, kwa sababu hata uchukue ujiongeze ukuta utajiumiza tu. Ukichukua kamba utajiua tu. Ukikunywa dawa za sumu utajiua tu. Ukitorokea utaenda tu. Haleluya. Kitu kile kitakufanya na kitanifanya niweze kushinda ni katika kuvumilia na kuamini na kuwa na tumaini ndani ya Kristo. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Kwa sababu shaka ama doubts, James chapter 1. James chapter 1, the Bible says, verse 6, that a double-minded person, but when he asks, he must do what? Let's read together, Church of God. When you ask, or when I ask, you must believe and not doubt. Because he who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. Verse 7 make it more worse. That man, that woman, that human being should not think he will receive anything from the Lord. So whatever you might have been doing, hata kwenda kesha, hata kufunga maombi ya kufunga, as long as you do all this and encourage doubts, it poisons everything else. Amen. Inaweka kila kingine yote ulikuwa unafanya sumu. Kwa hivyo kitu kilicho kizuri kwangu na kwako ni kuondoa sumu ambayo inaua maono yako. Na hii sumu Amina. Praise the name of the Lord Jesus. And maybe you will not be gracious. Like when God, Jesus, he was so gracious to Thomas. Because even though he doubted, he knew he was one of his disciples. So he still had grace to him. In John chapter 20, and he comes and he says, yes. John chapter 20, verse 24. But it may not apply to you. Inawezekana itafanya kazi kwangu na wewe, mimi nakwambia ondokea shaka. Lakini hata kama at least huyu alionekaniwa kidogo, kwa sababu wakati tupe 25 juu ya muda wa baraka. So the other disciple told him, we have seen the Lord. But he said to them, unless this is the problem, this is your shida. Wengine wanasema isipokuwa huyo Mungu afanye hiki ndio nitaamini kuna Mungu, ndio nitaamini inawezekana. Wacha wetu niende kanisa, lakini unless I see the nails mark in his hand and put finger where the nails were and put my hand into his side, I will not believe it. I don't know what you are saying unless you see. I don't know what you are saying unless I touch. Unless I do this, I will not believe. That time God, Jesus was gracious to Thomas. Because if down one give us kidogo, at least aliweza kumtokea. A week later, 20:27, because siko hapa kuhubiri sana. Then he said to Thomas, put your finger here. See the hands. Reach out your hand and put it to my side. Stop doubting and believe. That's where I've given the theme of the message. Stop doubting it. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Thomas, Mungu Yesu alitembea safari na yeye. Sijui kama Mungu atapendezwa kutembea hiyo safari naye wewe. Lakini kitu tu nimeambiwa na sikizi rohoni mwangu nikueleze, stop doubting and believe. Kwa sababu kile Thomas alikuwa anatia shaka, hakuna kitu alikuwa asaidie ama afanye, kwa sababu Mwokozi amefufuka na hakuna kitu ambaye amehusika nayo isipokuwa kuamini amefufuka. Lakini anasema isipokuwa niweke. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kuwa na hali hiyo, lakini hiyo hali isikufanye ukose ufalme. Bwana Yesu asifiwe. So stop doubting. My sister, my brother, believe. Because whatever you have been, wherever you are, kile ambacho unatia shaka kimeshatendeka. Kimeshatendeka. Yesu alikuja katika ulimwengu huu ili aliokoe, alikomboe, na hakuna kitu ambacho unaweza ongeza na punguza. Kwa hiyo ni kuamini tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kuamini, utaamini, kuamini, utaamini. I can do nothing. And that by doing so, katika kuamini kunaleta kitu inaitwa tumaini. Hallelujah. When you train yourself to believe in God, then believing revives hope. And you know hope now? In Romans chapter 5 verses 5 says, that hope which has now been revived in your life, that hope, it will not disappoint you. Hallelujah. When you train yourself, unapojifundisha mpendo wa Mungu, kuamini Mungu katika njia zako za maisha, unaleta, unazaa na kunazaliwa ndani yako kitu inaitwa tumaini. Hallelujah. Na tumaini ambayo sasa inazaliwa kwako ni tumaini ndani ya Kristo ambaye haiangushi. Hallelujah. And hope does not disappoint us, because God has poured out his love into our heart by his Holy Spirit when he has given us, whom he has given us. Kwa hivyo wakati wowote mpendwa, ukiishi maisha ya kuendelea kuamini Kristo, hata kama hujawahi muona, hata kama unasikia alikuwa mzungu, hata kama unasikia alikuwa nani, haijalishi alikuwa nani, alikuwa mzungu, alikuwa nini, lakini kwenu hakujawahi kuwa na mtu kama huyo, alikufa kwa ajili yako. Amen. Sasa wewe amini kuna mmoja ambaye alitoka mbinguni Akakuja hapa duniani, akateswa, akasulubishwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Akawekwa katika msalaba, na katika msalaba akatoka kaburini, akashinda mauti, akaenda kwa Baba. Sasa utapigana na kitu kama hiyo nini? Bwana asifiwe. Jambo lingine ya kwamba alikuja akabeba masikitiko yako katika Isaia 53. Sasa ni nani mwingine wa kwenu alikuja akabeba? Na hapo Isaia 53:1 inasema, to whom has believed? Yes. Ni nani amesadiki ule ujumbe kama huu ninauleta? Bwana asifiwe. Who has believed our message? To whom has the hand of the Lord has been revealed? Bwana Yesu apewe sifa kanisa la Bwana, kwa sababu katika kijiji chenu, katika maisha ya Wakenya, katika Afrika, katika ulimwengu, hakuna mwingine isipokuwa Yesu Kristo alifanya hayo. Saa aya ya pili nasema nini? Kwa sababu hakuna yeyote dunia mzima, na ndio unaipasa kuamini tu. Verses 2 says what? He said that he grew up. Nataka iende, yes, let's give us verses 3 because of our good time. Bwana Yesu apewe sifa. He was despised. He and rejected by men, and a man of sorrow, and a familiar with your suffering. Hallelujah. Like one who had men hide their faces, and was despised, and esteemed him not. Verses 4. Bwana Yesu apewe sifa. Surely he took up our infirmities and he carried away our sorrow. Yet he considered him stricken by God and smitten by him and afflicted. Bwana Yesu apewe sifa. Verses 5. Father, but he was pierced for our transgression. He was crushed for our iniquity. He was punished. That the punishment that brought us peace was upon him. By his wound we are healed. Isipokuwa waamini hivyo. Haleluya. Utang'ang'ana na nini ingine? Si uamini tu kupitia viboko yake na vidonda yake ulipona. Amen. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. You know, wakati mimi nawaambiaga huwa ninaangalia stickers. Zingine zinaandikwa kwa magari, zingine zinaandikwa kwa vibao fulani. Na nikaona kamoja kamesema, why kill what you cannot eat? Why doubt what you cannot hardly feel? Hallelujah. Why kill what you cannot eat? Kalikuwa katukutuku. Sasa wajua watu wa hii gari dogo wanadharauliwa sana na wa kwanza hii magari kubwa inapigwa pipi, inapigwa mauni kubwa. Sasa kaandikwa hapo mbele. Na ukiona hivyo unasuru kwa sababu naona kweli, kwa nini ukrash haka? Hakuna kitu utafanya. Si tu muwape amani hata yako barabarani. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata ingine na apply kwa wanadamu. Wanadamu, imagine huyo mtu anauawa, hawezi kupelekwa slow, hawezi kupelekwa butchery. Huku sio miinji vile tunakula nyama za watu, na unaona mtu ameamua kunyonga mtu. Why kill what you cannot eat? Sasa na mimi nikuulize, kwa nini utie shaka ama ukose kuamini na already kile ambacho kiko mbele yetu ni msaada wetu kupitia Yesu? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. In Mark chapter 9 and verses 21 kwenda chini. My sister, my brother, I want to encourage you to stop doubting and believe. Kwa sababu wengi wetu tutakosa kufikia mahali Mungu alipendezwa tufike kwa sababu ya kutia shaka katika maisha haya. This is how many of us we do. Jesus asked the boy's father, how long has he been like this? From childhood. Hii shida nilikuta kwetu. Hii shida ni ya watu wetu wote, ugonjwa wa sukari wote, ugonjwa hii wote. He answered, then verse 22, He says what? It has often thrown him into fire or water to kill him. But if you can do anything, take pity on us and help us. 23. If I can, if you can, said Jesus, everything is possible for him who believes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Stop doubting and believe, my brother, my sister. Amen. He says, if there is no, that's Yesu alishangaa, lakini akamwambia, okay, ni sawa. Then after everything is possible to him who believes. Bwana asifiwe. Then verse 24. Immediately the boy's father exclaimed, I do believe. Help me overcome my unbelief. Hallelujah. Bwana asifiwe. Afikia kwamba kila mmoja wetu ambaye tutafikia hapo, ndio tunaamini, lakini kuna tusembesembe, kuna tuchembechembe fulani. Amen. Hallelujah. Saa hii vile kulivyo, kile kunazungumzwa na batani na mambo ya politician na nini na nani, hata wewe mwenyewe ukitoka hapa vile kulivyo, na Mungu anasema I will be with you, I will not leave you, I will not forsake you. Sasa tunajiuliza, ni Mungu alinena na Waisraeli ama hata na sisi? Ama wewe hujafika mahali ujiulize hivyo hata wewe. Kwa sababu ukisoma kwa hii Holy Bible anasema I will not leave you, I will not forsake you. But ukizunguka hivi, like my brother Deacon, yeye alipitia mtu aweza akimwambia the Lord will not leave you, will not forsake you, sasema hapana. But the Lord still is with you. Kwa sababu wale wengi wamepitia katika changamoto kama hiyo, they are not alive. Oh, hallelujah. Hata wamekufa. Anakutwa akiwa mfu. Lakini Mungu bado ako katika kazi maishani mwako. Sometimes we weigh God doing with what you go through. My sister, my brother, hiyo isikufanye umuone Mungu hivyo. Mungu ni Mungu. Hallelujah. Mungu atabaki kuwa Mungu. So stop doubting and believe in God. Everything is possible to him who believes. Hallelujah. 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 Saa ingine kukiwa na changamoto kama hii, unazungumziwa mambo ya milioni, unashangaa huyu anaishi Kenya gani? But it's possible the Lord can as well do it. The Lord has not changed. He remains God. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. It says he is the same. Amen. He is the same yesterday, today and forever. Lakini kwa nini unajua ni nini kinafanya tuone kama si hivyo? Kwa sababu ya doubts tulizo ndani yetu, tunazo si encourage kwa sababu ya hali. Amen. Hali hizo, may the Lord help us to overcome them in Jesus' name. Hallelujah, kanisa la Bwana. We must allow our believing, and that believing we have must bring hope, and hope in God that will not disappoint us. Praise the name of the Lord Jesus. We must allow our hope to revive faith, and faith in God. In the Bible says that without faith, in chapter 11 verse 6, without faith it is impossible to please God. Sijui kama unaelewa kile ninaeleza. Nasema as you walk this journey, because it's a journey. Amen. It is a journey. You believe. As you believe, you start now having back ama back kitu inaitwa hope in God. Hope in God ni tumaini. And that tumaini ndani ya Bwana itakuangusha. Tuliona katika Romans 5:5. Sasa katika hiyo tumaini ndani ya Kristo inaleta kitu inaitwa imani. Amen. Imani sasa nayo ni kwa sababu imani anajua ukiwa hauna imani, imani ukiwa hauna huwezi kumpendeza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima mpendwa ukubali kutembea safari ya imani, katika safari ya Mungu, katika kila kitu ambayo kinaitanishwa na matendo.
Watu wengi ambao wanaachia kwa sababu ya shaka. Malaika anatokea nani? Gideon. Malaika anamtokea anamuita, oh mighty warrior. Mighty warrior. Praise the name of the Lord Jesus. Wewe ni mshindi. Yeye anajiuliza sasa, unaita nani mighty warrior? Unajua mimi ni nani? Mimi ni kitinda mimba katika ukoo wa Manase, na katika ukoo wa Manase ndio unaunganika na shida zote za Waisraeli na Yuda. Kwa hivyo mimi kuja kwangu kuniambia mimi ndiye mpiganaji vita hodari, hiyo naona ni kama ndoto. Kamwambia hivyo ndivyo Mungu anasema. Naye kwa sababu ya kupewa nafasi na Mungu, Biblia inasema akapewa nafasi. Akasema basi sina wacha nisiwe na shaka sana, lakini lazima nikufanye mtihani. Akamwambia kama basi umekubali mimi ni mighty warrior, nitafanya mtihani. Akamwambia asubuhi na mapema nitaweka eje, tuseme ni kama sponge ama skin hapo nje. Na asubuhi nikikuta hiyo sehemu imenyesha kwingine na hapo pamekauka, nitajua umesema. Basi asubuhi akirauka akakuta haya kwingine kuote kumenyesha, lakini ikasponge hakana maji. Asema hapana, kunawezekana kuna mtu alisikia kaleta sprinkler. Haleluya. Pengine kuna mtu alisikia akakuja akamwagilia hapo kando, akaacha hii sehemu. Kwa hivyo basi sasa tuende another step. Praise the name of the Lord. Hii step nyingine nataka nini? Basi kwingine kuote kukauke, hapa kuwe maji. Asubuhi akaamka akakuta iko hivyo. Akasema niko tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana. Niko tayari. Niko tayari kwenda sasa. Praise the name of the Lord Jesus. In Deuteronomy chapter 8, why did the children of Israel had to walk a very short distance for a long time? Because in their heart, the Lord had not cleared. Bwana alikuwa hajajua mioyo yao. The Bible says, remember how. Amen. Remember, si msome. Inasema nini? Remember. Amen. Hii ni shule kweli. Remember how the Lord your led you all the way in the desert these 40 years to humble you, to test you, in order to know what was in your heart, whether or not you would keep his command. All those years. Imagine hiyo shughuli zote za mwaka miaka yote. How many wako wote hapa? Usiinue mkono. Bwana asifiwe. Hiyo miaka yote, imagine wewe ukiwa unazungushwa mahali, ukitafutwa vitu kama tatu. Usiende hapo, turudi hapo hapo tu. Wanatafutwa vitu. Kitu ile wanatafutwa. Wanatafutwa nini? Wanatafutwa the Lord to humble you, to test in order to know what was in there or what you will, whether you keep his command. Kwa sababu Mungu hajaelewa vizuri. Bwana nasikia kuongea lugha, nasikia inakuja. Sasa nifanye nini? Bwana asifiwe. Kwa sababu yani imagine wale watu wanaendeshanga gari na wache hizi za kisasa zile za mbele. Kuna vile ulikuwa na engage gear. Na isipoingia chairman yako na hiyo gari. Igari inaenda. Isipoenda, isipoingia namba 2. Ni lazima usikie. Hata tulikuwa kuna vile unasikianga. Bwana asifiwe, leo nilianza na hiyo. Kuna vile unasikianga hiyo imeingia. Unasikia hiyo gari imeshika mwendo, kuna ingine, ingine, ingine. Kumaanisha Mungu anafanya hivi. Hapana. Wacha kae namba 2. Wacha kae namba 2, akakae hapo. Bwana asifiwe. Unajua Kuna mtu anaweza, gari inaweza enda kwa namba 2 kwa muda mrefu kwa sababu bado haijaitiza namba 3. Kuna vitu ambavyo vinaitana. Ukifika tu hata wale madereva wanatumia gari kidogo na baadaye hata machizi ya kwamba inaijiitisha. Ambacho unaona kama hizo auto zimekuja, hizo hata tujui, lakini nasikianga ile mzuri, nasikia imeengage. Hiyo speed sasa kuna mahali gari inaenda. Maisha yetu Mungu hakuiumba iwe stagnant. Hallelujah. Iwe imesimama. Lakini inasimama kwa sababu Mungu anataka kukuama. Bwana asifiwe. Bwana atukuke. Bwana Yesu, Bwana atukuke wapendwa. Unajua sehemu ambayo tunapenda sana ya maombi ya taifa inasema nini? Katika I believe First Chronicles second 7:14 inasema, inaanza na hii neno, na hii ndio shida ile tuko nayo katika mataifa na taifa. Inasema, if my people pray, if my people pray, how does it get us? First or Second Chronicles 7:14. If my people pray, ama shall humble. First inaanza na humble. Amen. I wish ingetokea. That shall humble themselves, then pray. But what did we do? If my people who are called by my will do what? Then after humbling they do what? And do what? Seek the face. Lakini tunafanya nini? We pray first. Kiburi imejaa. Na ndio nasikia hata ile maombi ingine inaitana mahali watu wanasema, wale wanajua kusema kuna maombi iko hapo. Unajua mimi si mwanasiasa. Lakini wasema kuna nini? Wewe kwani wewe si wa taifa? Si unaona wanasema mambo kama haya? Kwa sababu kila maombi lazima ianze first na humble. Amen. Hallelujah. Unai omba msamaha na mtu amekufanyia kitu, alafu watu wamemsukumilia sana, ombe msamaha. Sasa basi ni sawa, basi ni hivyo umesema. Unapokea hiyo msamaha? Sasa umeambiwa wewe, unajua wewe mama, kama jana mama alikuwa hata niwatumia kwa sababu alikuwa the latest in town. Alikuwa na activity. Sasa katika ile activity ya jana moja, kwa sababu ni mzito kuliko mwingine, akienda kuruka kidogo akakanyaga mwingine. Sasa wewe kai umeniumiza. Wewe ulikuwa hapo kufanya nini? Wewe ulikuwa hapo kufanya nini? Lakini deaconess mmoja hapa akapembeleza, ungemwambia pole. Ungemwambia pole, sema basi ni sawa, yule amesema nimekupea pole. Sasa wewe utapokea hiyo pole? Hivyo ndivyo inaanza ambo. Amen. Ai, kanisa la Bwana. Ndio haianzi na kuseek the face of God. Inaanza shall humble themselves. Then seek my face and pray. Then I will. Kwa hivyo nao wana wa Israeli wanazunguka pale because the Lord want to humble them, to know their heart. The same na maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. We need to humble all the time. Mpendwa, usikae kama wewe una maisha yako. Humble in Jesus name. Hallelujah. Amen. The message is stop doubting and believe in Jesus name. Stop doubting and believe in Jesus name. Kwa sababu wapendwa, shida kubwa ambayo tuko nayo na Mungu hana shida na baraka. Mungu ana shida na mambo ambayo anaweza kutendea, hata uponyaji ama mambo mengi, lakini anaona kiburi.
Anaona moyo ambaye hauna kunyenyekea, anaona moyo ambaye unajaa masononeko ama hali ya kustaki wengine, ni huyu akanifanyia, ni huyu akanifanya. Mpendwa, waachilie watu wa Mungu ubarikiwe. Haleluya. Kaa na nafasi ya Mungu kukutenda wema katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord Jesus. Don't allow the enemy. Usikubalie adui alete kiburi. Kiburi si kizuri. Kiburi Mungu anakichukia, na kiburi kinakuja kwa njia nyingi. Inaweza kuwa ni katika masomo, inaweza kuwa ni katika kufanikiwa hii, inaweza kuwa ni katika kuwa na afya nzuri. Wale ambao wamedhoofika afya unaona hao ni bure. Unaweza kuwa vitu kategori nyingi zinaweza fanya mtu ajisikie ni kama ni yeye. May the Lord help us to humble. Hallelujah. And then we believe in God and do not doubt. And everything is possible to he who believe in Jesus' name. Bwana Yesu apewe sifa. Adui ambaye ni wa kumfanya Mungu asitende katika maisha yangu na yako is doubt. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuwa na shaka na saa ingine kucategorize ama kuweka watu kwa viwango. Sasa huyu anaweza nisaidia nini? Huyu anaweza nifanyia nini? Don't do that. We are all children of God in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana anaweza tumia mtoto akutoe katika shida. Bwana anaweza tumia mtu ambaye kama vile upeano mfano ya kanisa moja kama hili lilikuwa limefunga sana miujiza, miujiza ya ajabu, na kulikuwa na mama mkongwe mzee sana, miaka mingi, miaka, lakini one day she died and the church wrote katika ile posta ya kwenda ile dunia kwenda kuzikwa, life well celebrated, all those things ambazo zinaandikwa. The following Sunday there were no miracles. Pastor akaita wazee, wakaomba, wakaomba, wakaulizwa, wakaenda kuuliza Mungu, ni nini kwani it's not happening? What is happening here? The day you went celebrating to bury that woman, that old woman, she was the only one who was praying for miracle in that church. Pray for the Lord to elevate someone else. Lakini alipokuwa kwa kona pale, kila mtu alikuwa anatokea njia hii, kwa sababu pale kuna mtu pengine hali yake haionekani ikiwa sawa, usafi na nini, but she was the miracle worker and the Lord was using her through a prayer, kuinua mikono za Father, Mwathani, Mwathani, whatever language, whatever anafanya, Mungu alikuwa anasikia maombi yake, hata si ya mchungaji. Everybody is important in the house of God. Everyone is important in the house of God. It is recorded in the literature books. So the Christian literature books, ili wengi wetu tujifundishe kuheshimu na kuembrace everyone in Jesus' name. Bwana Yesu apewe sifa. Yawezekana mmoja wenu hapa amefanya wengine wetu hata waweze kupata kile Bwana amefanya. Yawezekana mimi naona nikiendesha gari, yawezekana hata si maombi ya mke wangu, sio maombi yangu. Mungu alitumia mmoja wenu hapa, sijui kama hako ama Bwana ndiye anajua, lakini alitumia mmoja kwa sababu alikuwa na kilio. Mchungaji, tunaenda kwa matatu, ametoka ushirika, tunangojea matatu hazipatikani, anakaa hata nashindwa ataenda namna gani. Mungu simbariki na gari, pengine hivyo ndio ilifanya nikapata gari. Bwana asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Pengine niko katika nyumba silipi kila mwezi kwa sababu kuna mtu alisikia siku moja nimefungiwa nyumba, na hiyo jambo likamgusa sana. Akasema neno moja kwa Mungu, Mungu, si ungefanya jambo kwa mchungaji? Haleluya. Hata pengine kuombea mchungaji, aliombea ndugu. Si Mungu amefanya jambo kwa huyu ndugu. Imagine sasa amerushwa nje na watoto, pengine kutakuwaje? Mungu akasikia hiyo ombi. Sasa si kufungiwa, akakupea mpaka kwako. Mpendwa, heshimu kila na mmoja. And believe, let not doubt that the Lord God Is with us and work signs, wonders and miracles in our midst. Bwana asifiwe. Kile kitu ambayo utafanya hawezi lazimisha Mungu. He comes at his own time. Amen. Just turn to your neighbor, tell him or her, time will tell what the Lord has in store for you. Amen. It's only time to tell what the Lord has in store for you. Amen. Watu wakikuona vile wanakuona unaweza malizana nayo mapema, but it's just a matter of time. Hallelujah. Hallelujah. Learn to tell people, but you tell it without doubting and believing that time will tell what the Lord has in store for you. Amen. Yawezekana nitaanza kutuma wengine kusumbuka hapa na uwanja wa ndege. Time will tell. In Jesus' name. Hallelujah. Hiyo uwanja wa 10 wa 20 acres somewhere. Yawezekana mwenyewe anangojea mchungaji Njiru. By matter of time ninunue niwe ndege inaanguka hapo nikitoka South Africa injili. Time will tell in Jesus name. Usinipige kwa imani yako. Nimesema unapotembea unaamini. Unapoamini unaleta tumaini. Tumaini inaleta imani. Amen. And you dare to speak big things in Jesus' name. Kwani itakuwa nini? Sema katika jina la Yesu. Izungumze katika jina la Yesu. Kama ni jambo iwe ni afya iwe ni nini, usikubali adui akufinyilie chini katika jina la Yesu. Lakini usikufe kiofisa kama wanaume. Wajua saa ingine kwangu nasikiaga kila mtu hapa kumeendewa dawa hii, hapa kumeendewa dawa hii. Sasa mimi najiuliza, na pale nilikuwa naumwa, na mimi nikisema sasa tutapanga hii laini aje? Na kazi tu nasema God I will intervene. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na saa ingine Mungu ni wa huruma ananionekania. Halo. Lakini hiyo si mzuri sana, lakini ni mzuri as long as you are free. Amen. Bwana asifiwe. Tusimame na tushukuru. Father, we give you praise. Can we stop doubting and believe? Can we practice that in Jesus' name? That we stop doubting and believe. And everything is possible to them who believe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana. Wacha tuweze kwenda mbele zake Bwana as we worship the Lord. Ambia Bwana, nina utayari Bwana wa kujitoa kwako ukatende nami maisha haya Bwana wa mbinguni. Siwezi pasipo wewe na kuhitaji katika jina la Yesu. Na kuhitaji Mwokozi uweze kuenenda nami katika safari hii ya imani. Najua Bwana una uponyaji wa maisha yangu. Najua Bwana una mambo makubwa na ajabu uko na utayari ya kuyatenda ninapokuamini. In the mighty name of the Lord Jesus. Just worship the Lord. I told the Lord, I'm ready, my Father. Bwana usichukue muda. Bwana wa mbinguni. Oh, Bwana wa kunibariki, wa kunibariki. Bwana wa kunitendea. Nina utayari. Bwana uje upesi. Go, go Bwana. Njoo katika jina la Yesu. Kuja kwa upesi kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Tayarisha moyo wako. Last Sunday, shared why freedom. The freedom we need is to go and worship the Lord. But we cannot worship the Lord as well as we doubt. We cannot worship the Lord when we allow ourselves not to doubt in our hearts, when we believe in the Savior and the saving grace of the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Na Bwana Yesu. Yes, Lord. Wewe ni Mungu wetu.
And a request from a lady, a friend, Julie Mudemba, you can come with your family, come closer to your mom as you pray together, and others can come also. If you have an issue, you can come closer in Jesus' name. Just come. Wasaidiwaje, watu tumepangana watafika. Na basi ni vema katika jina la Yesu. And also you can come also. We join hand in faith. Because I believe if we believe in God and don't doubt, the Lord works signs, work miracles in the midst. Mungu anafurahishwa anapoona watu wake wanawezeshwa kutenda mambo ambayo wangeyaweza hata hapo mbele katika jina la Yesu. Naomba viongozi waje nyuma ya wapendwa hawa. Unaweza kupea mama kiti, niweze nipewa habari yake tu, haina neno. Just closer. Amen. Sogea tu kidogo, msongeze mbele kidogo. Asante. Asante katika jina la just lead us come closer in the name of Jesus. Ya nyuma ya wapendwa, tuamini Mungu, just give us a worship chorus on a slow note. And I believe there is a kunaye Mungu ambaye anaona kwa undani zaidi sana kuliko vile mtu wowote anaweza ona, iwe ni magonjwa, iwe ni changamoto za kifedha, iwe ni changamoto za hali yoyote, kunaye Mungu anaona zaidi kuliko venye sisi tunaweza kuwa tunaona. Kwa hivyo ni vyema kabisa Bwana aweze kutenda na maisha yetu, tuweze kumwamini Mungu pamoja. Yes, Lord Jesus. Jambo moja Mungu anatenda ni wakati watu wanakuja na shukrani, watu wanakuja na mioyo ya shukrani. Wapendwa.
For those people who ambao hufanya mambo kama hayo ambayo ni ya kunyang'anya watu vitu, kuwapiga na kuwafanyia maovu. Ombi moja ambalo watu waomba na linafanya kazi, ndio nataka tuungane kwa imani. Ombi hilo niliomba, na sio kwamba ni mazoea, lakini nakumbuka wakati mmoja nikiwa kanisa letu huko Kiandutu, tulitoka kesha tukakuta watu wameiba viti na wakaenda nazo, lakini wakaenda wakauzia watu walikuwa wanauza mung'ai. Tukasikana na one of them alikuwa Mama Shiro na wengine. Hatukupigisha miguu sana, hatukufunja na kufungua sana, ilisi rohoni tuombe ombi la amani. Kasema hao watu waliofanya hivyo wasipate amani mpaka waweze kujitambulisha na tena kumpokea Yesu. Lakini kwa sababu hawakujitambulisha, hawakupata amani. Wale walinunua walipigana, viti ikaanza kurushwa nje. Na mtoto mmoja wa Sunday school akipita kaniambia, "Pastor, nimeona kama niliona ile viti yetu." Haleluya. Na tukasiendea na tukasirudisha, zilikuwa zile safu. Kwa hivyo ombi bana ambayo tunaomba ni ombi rahisi lakini na nguvu. Hawa watu waliyeuza mwili wa mtumishi wa Mungu wasipate amani, wasipate amani mpaka wajitambulishe, au wapate shida mpaka wajitambulishe, na zaidi ya yote waokoke. Hatutaki wakufe kama hawajampokea Yesu, lakini wasipate, hata kama kuna shilingi yako nayo, akiata nunue kuku haiwezi faulu. Amen. Tuna nguvu na mamlaka. Hatuwezi ati kwamba mtu atakuwa anasherehekea gari ama ng'ombe aliyeibia watu ati sasa hiyo ndio analisha, haiwezekani. Si watu wote wataacha kazi waende hiyo, kama hiyo ndio kazi watu wanafanikiwa nayo. So ni ombi rahisi, tunyooshe mikono yetu kwa mmoja wetu mtumishi wa Mungu ambaye alipata hiyo shida. Father, in Jesus name, waliye Bwana famia Deacon Timothy wakamnyang'anya mali yake, wakamtesa kwa mwili wake, haikuwa siri kwako. Unawajua kwa majina, unajua mahali maeneo wako, Roho wako anawajua. Sasa kama kanisa la imani ambao Bwana Mungu wetu wamefurahia matunda ya utumishi wa ndugu huyu, twaungana kwa imani moja kwamba yote aliyenyoosha mkono wake akamuumisha mtumishi wako, akachukua sehemu ya fedha zake, asipate amani, asipate amani. Bwana, kuanzia sasa waanze kusumbuka mpaka waulizane wenyewe kwa wenyewe, ni nini kinaendelea? Ni nini kinaendelea? Ya kwamba tunashikwa kila mahali tunaenda, ya kwamba hakuna tuna mipango inafaulu. Bwana wa mbinguni, mpaka wajisalimishe Bwana kwa sheria na zaidi ya sheria, wajisalimishe kwako Bwana, wapeane maisha yao kwako, na kila watakaposimama washuhudie maisha ambayo waliishi Bwana iko ya kupendeza. Bwana, waombe msamaha kupitia Roho wako. Kuanzia sasa tunaomba kusumbuka kwao wenyewe na wanaowakaribia, mpaka waseme tunasumbuka kwa ajili ya fulani, tunasumbuka kwa ajili ya fulani, tunatuma neno lako kwao wenyewe na watu wa nyumba yao, mpaka wajitambulishe kwa jina la Yesu. Toba na kuamini. Amen and amen. God bless you. Amen. Amen. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Tuombea taifa hili Bwana. Tuombea taifa hili. Bwana wa mbinguni, Hili taifa haliwezi tu kuokolewa na viongozi, hata maandamano haitaweza, na maafa na haki yetu haitaweza, haki yako ndiyo itaweza. Twakualika Bwana kwa maofisi, twakualika kwa kila idara, twakualika Bwana wa mbingu, Mungu yetu na Baba yetu, kwa kila department Bwana uingilie, uingilie Jehova, tamalaki na utawale Bwana kwa executive, tamalaki na utawale kwa judiciary, tamalaki na utawale kwa legislature Father. God, and every parastatals and institutions, God, in every businessman and woman, in every that we endeavor, God, may you take full control for our land. We humble ourselves as we seek you and pray for the healing of our nation. In Jesus' name, we do pray and give thanks. Amen and amen. Patia Bwana Yesu makofi. Amen and amen. Amen and amen. May the Lord bless you. May the Lord's face shine upon you. May the Lord be gracious to you. May the Lord give you peace in Jesus' name. And now may the grace, Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Geukia aliye karibu nawe, njoo mtaonana wengine kati ya wiki.